Wote tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa jimbo la Kibamba. Alitoa hela kwa ajili ya madarasa, lakini kwa maana ya maji fedha kabisa zikaletwa katika mradi huu wa Mshikamano ili kuondosha changamoto ya maji katika jimbo la Kibamba. Kwa hiyo nilipokuwa mkuu wa mkoa, ili kutekeleza agizo hilo, nilizindua kampeni ya mtaa kwa mtaa kuhakikisha maji yanapatikana, na nilifanya huko nikihakikisha kwamba kila mtaa utafsiriwe kwa kupatikanaji wa maji. Kwa hiyo nishukuru kwa kazi kubwa mlioifanya DAWASA, lakini ombi letu na maelekezo ya chama ni kuhakikisha wananchi wote wanapata maji. Mtu wa Makabe apate maji kama aliyeko mjini, maeneo yote ya pembezoni yapate maji. Ndiyo nia hasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba upatikanaji wa maji mnaosema wa mijini, basi wananchi walioko katika jiji la Dar es Salaam na wenyewe bila kujali eneo alipo aone kwamba asilimia hiyo mnayoitaja na yeye inamuhusu. Ndio maana tulienda Gongo la Mboto, wewe unajua, mtaa kwa mtaa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji.
Kwa hiyo tumshukuru Rais kwa kazi nzuri, ameweka majembe mazuri, kamchagua mwenezi wa taifa, alikuwa hapa hapa, amesema amekuja mara 5, amekuja zaidi ya mara 6, nilikuwa na hesabu sababu kila akija na mimi nimo, ili kuhakikisha hela ya Mama Samia inayotoka inafanya kazi iliyokusudiwa. CCM oyee!
Tumia nafasi hii tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anatusikia sisi viongozi wa wananchi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunavyosema tu Mheshimiwa Rais anapokea haraka na kutoa maelekezo kwa makamisa katika nyanja zote tu za maji, za barabara, miundombinu na maeneo mengine ya huduma za jamii. Nakushukuru sana kwa kufika hapa Kibamba.
Asante sana.